Tuko ngangari, haturudi nyuma. Sisi sasa hivi vile mnaona hii miaka miwili imebaki, hakuna kitu ambayo jamii ya Western inaweza kupata kutoka kwa serikali. There isn't. Hakuna haja saa hizi kiongozi ya magharibi atanaingia kwa serikali. Mimi hamtaniona ndani ya serikali, nitakaa nje ya serikali, nikosoe serikali, tukijipanga kuchukua serikali. Maana wale ambao wamekaa kwa serikali kama Wetangula, kama Mudavadi, kama wengine ambao mnawajua wengi, hakuna kitu ya maana wametuletea. Hautaki tukatiwe, tunataka tukawa watu wa kukata na kupangia jamii yote ya Kenya ndio wanatakana kukaa. So wale ambao wako na fitina huko ati wao sio natembea tena kwa serikali. Hii serikali ya Ruto wamekuja wakanishika. Mimi nilikwenda kwa serikali miaka 26. Nilikuwa regional commissioner, PC, mtu ambaye anasimamia usalama, chairman wa security committee. 26 years. Nikapewa hati, nikapewa heshima zote, nikapewa medals. Serikali ya Ruto imeniweka pingu. Mimi nitakuwa mjinga kwenda kwa hiyo serikali? Kwenda kufanya nini huko? I can't go there. Wacha tutafute alternative leadership. Leadership ambayo iko tayari kusikiza views za watu wengine. Ukiongea namna kama unaongea vibaya, wale wanasikiza wanasikiza, wale ambao wanaignore wanaignore. Lakini useme kwamba huyu mbona ameongea hivi, unakuja kufinya. Na katiba ya Kenya inasema kwamba kila mtu ako na freedom ya kuongea vile anataka. Na haya mambo yote yalikuja, watu walimwaga damu ndio ukapata nafasi ya kuongea ndio unataka kuongea namna hii. Mtu wa kwanza Kenya hii kuambia mzungu aende. Watu wanafikiri ilikuwa ni Mau Mau, sio mambo ya Mekatilili ya Menza kule Mombasa. Mtu ya kwanza kuambia mzungu uende urudi kwenu alikuwa Elijah. Kama na alikuwa Elijah. Elijah hakuwa na bunduki, hata hakuwa na panga, alikuwa ndelifu. Lakini akaambia mtu wa bunduki kwamba kama kwa hata wale vile kwa wale kule tawo wale kule rudi kwenu. Hiyo uoga nyinyi Waluhya ilikuja kuingia kwenu siku gani? Kwa nini mnaogopa hata vile ambavyo mnafinyiliwa? Hata vile mwanani senator amesema hapo open. Mwalimu anafukuza watoto wote shule na kuna anauliza swali moja. Pesa ya capitation imekuja, mwalimu anafukuza watoto shule kwa sababu ati mzazi hajalipa gharama ya githeri.